Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Leo ningependa tuzungumzie juu ya masuala ya msingi ambayo wewe kama mzazi au mlezi unatakiwa uyafanye au uyaweke kwa mtoto wako kipindi hiki anachokuwa likizo. Tunafahamu kwamba watoto wanaanza likizo fupi, lakini ni wakati ambao, wakati wa likizo ni wakati ambao mtoto anatakiwa apumzike, lakini pia ni wakati wa kufundishwa masuala mengine nje ya yale ya darasani. Ni kweli kwamba kunakuwa na mambo mengine ya darasani ambayo mtoto huyu anakuwa amepewa kuyafanya akiwa nyumbani kama zile homework, lakini kuna mambo ambayo lazima wewe kama mzazi au mlezi uweze kuyafanya kwa mwanao wakati huo anakuwa likizo pamoja na hayo mengine. Jambo la kwanza ni kumfundisha mwanao juu ya masuala ya imani, juu ya imani kwamba wewe kama Mkristo, wewe kama Mkatoliki unatakiwa wakati huu utumie vizuri kuhakikisha kwamba mwanao anafahamu masuala mbalimbali ya imani. Na anayafahamuje? Anafahamu kwanza kupitia sala ya familia, kwa maana aone wewe kama ni baba au mama na yeye kama mtoto au watoto mmekaa pamoja, mnasali pamoja kama familia, lakini pia kusoma na kutafakari neno la Mungu pamoja kama familia, lakini hata kwenda naye kwenye jumuiya na kumsihi aende kwenye zile jumuiya za watoto ili aweze kujifunza masuala mbalimbali ya imani, pamoja na kwenda pia kanisani katika program mbalimbali za watoto na program mbalimbali za parokia. Pale anaweza kukua kiimani, na wakati huu ambao atakuwa likizo utaona kabisa hatapotea, bali ataenda kwenye ile njia ambayo impasayo. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu na nataka nikugusie leo hii, mfundishe pia mwanao juu ya masuala nje ya yale aliyokuwa anafundishwa darasani, wanaita extracurricular. Maana yake kwamba huu wakati mtoto wako anapokuwa nyumbani, mfundishe masuala kama kufagia, mfundishe masuala kama ya kufua, mfundishe masuala kama ya kupika kwa wale ambao kidogo umri umesha kwa kuwa kwamba anaweza akaingia jikoni akapika chai, akapika chakula chochote kile. Mfundishe. Ndio wakati ambao kwa kweli unatakiwa umfundishe zaidi mtoto wako juu ya masuala mengine ambayo pengine hafundishwi kule shuleni. Hiyo itamsaidia sana mwanao kukua akifahamu maarifa mbalimbali na aweze pia kuwa mtu kati ya watu. Lakini jambo la tatu ni kuwa karibu na mtoto wako. Kuwa karibu na mtoto kwa maana ya kwamba kaa karibu na mtoto, angalia huyu mtoto anazungumza maneno gani, angalia anafanya vitendo gani, angalia pia huyu mtoto anavyokuwa na wenzake, anakuwa ni mtu mwenye tabia za namna gani. Mara nyingi wazazi tunakosa muda huo, lakini nakusihi wakati huu wa likizo basi hakikisha kwamba unakuwa karibu na huyo mtoto ili uweze kuona huyu mtoto hata kusalimia watu anasalimiaje. Kuna wengine hawasalimii kabisa na kuna wengine hata staili yao kusalimia, ukiona mtoto tabia yake inabadilika kila siku. Kwa hiyo muda huu wa likizo ukikaa karibu naye unaweza kuona kwamba ni mambo gani ambayo pengine anaenda ndivyo sivyo, ukaweza kumfundisha na kaa katika ile njia ambayo ipasayo. Lakini jambo la nne na la muhimu sana pia ni kwamba usimpatie mwanao kila kitu anachohitaji, bali mpatie yale mahitaji ya muhimu anahitaji. Watoto ni wajanja. Kipindi wanavyokuwa nyumbani likizo, wanafikiri kwamba ni muda wa kupata vitu ambavyo pengine walikuwa hawapati wakati wako shuleni. Unakuta anakuomba kila siku labda umpatie fedha ya kwenda kununua kitu fulani, peremende, au wakati mwingine umpatie labda fedha ya kwenda outing, kwenda kucheza na wenzake. Hapana. Ukienda hivyo utakuwa unamjenga mtoto kwa njia ambayo sio nzuri. Tunashauriwa kwa ujumla wake, na sisi tunashauri kwenye Utume wa Familia kwamba hakikisha kwamba mtoto huyu unampatia yale mahitaji ambayo wewe unaona ni ya muhimu kwake na sio kila kitu, ili naye atakapokuwa ajue kwamba kuna kujitafutia na sio kupewa kila kitu. Jambo la tano pia ni kuhusu homework, kwamba wazazi wengi kipindi hiki watoto wanakuja nyumbani wanakuwa na kazi ambazo wamepewa kule shuleni, hasa shule za msingi. Na wazazi wengi tunajikuta tunawafanyia watoto zile kazi za shuleni, zile za nyumbani, zile homework. Haishauriwi kabisa kumfanyia mtoto, inabidi umuelekeze mtoto kufanya. Na unavyomuelekeza mtoto kufanya, unamfanya aweze kujitegemea pia katika maisha yake, aombe tu msaada au kuomba kuweza kusaidiwa kwenye jambo fulani na sio kumtegemea mzazi kwa asilimia zote. Jambo la tano na pengine la mwisho kwa siku ya leo ni kwamba mwanao anapokuwa likizo, hakikisha kwamba anakutana na ndugu zake, anakutana na ndugu zako ili ajuane nao na pia aweze kushirikishana mambo mbalimbali. Tuna hatari ya kuwa na kizazi ambacho Ndugu hawafahamiani, ndugu hawajuani. Na mara nyingi watoto wanapokuwa shule tunawaweka bado waendelee na yale masomo ya ziada kama tuition, bila kukumbuka kwamba pia upande wa pili wa kimahusiano ni kwamba tunaharibu pia mahusiano yao na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo ikiwezekana, kama unaweza kumpeleka mtoto sehemu ambayo na ndugu zake, au kama wako hapo nyumbani, au hata kama ni kijijini, kwa wiki moja akae na babu yake, bibi yake, shangazi, mjomba, watoto wa kaka yako na dada yako, na hata wa majirani. Kuna vitu watajifunza katika maisha hayo wanavokaa pamoja. Ni hayo tu kwa leo kutoka Utume wa Familia juu ya masuala ya msingi ya kumfundisha mtoto wako anapokuwa likizo. Endelea kusali kama familia, tukikumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton alisema familia inayosali pamoja huishi pamoja.